Kiswahili duniani, sisi kama wanafunzi tunaona kwamba tunafunguliwa milango ambayo ilikuwa imefungwa kwa muda mrefu sana, ambapo tulikuwa tukiona kwamba lugha ya Kiswahili kwa wengi walikuwa wanaona tukitumia lugha ya Kiswahili walikuwa wanaona kama sisi ni watumwa wa lugha ya Kiswahili, kwa sababu ya kasumba ya wengi ambayo ilikuwa imeaminika kwamba lugha ya Kiingereza ndio lugha yenye soko katika fursa za ajira. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kupitia maadhimisho haya siku ya Kiswahili duniani ambayo yalishapitishwa, na tunaamini kwenye tarehe zilizokuwa zimepangwa tusherekee huu maandalizi yote kwa ujumla, kwamba sisi kama wadau wa Kiswahili na wanafunzi tutaandaa kazi mbalimbali za fasihi ambazo zitafanywa zisomwe na dunia kwa ujumla. Kwa kupitia kazi hizo zitakazokuwa zimeandaliwa na wanafunzi, tunaamini kwamba machapisho yale yatawapa pia fursa wanafunzi ya kipato mbalimbali. Kwa hiyo kupitia maadhimisho hayo, sisi tunaamini kwamba wanafunzi wengi wataibusha vipaji vyao vya kutosha na vitatumika na dunia kwa ujumla itatambua kwamba Waswahili na lugha ya Kiswahili, kwamba ndani ya Kiswahili kuna fursa, na kupitia maadhimisho ya Kiswahili fursa zitapatikana kwa vijana kwa ujumla.
Kisha siku ya Kiswahili ambayo itakuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 duniani. Hii siku itakuwa na manufaa mengi, si kwa Watanzania tu bali ni kwa watu wote. Moja, inakuwa ni chachu ya kukuza na kuimarisha zaidi lugha yetu ya Kiswahili duniani. Pili, itakuwa na manufaa kwa raia wote wa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Moja ni upande wa ajira. Itatoa fursa kubwa ya ajira kwa sababu kutakuwa na ongezeko kubwa la ajira hasa ikiwa tafsiri na ukalimani.
Mishwa na UNESCO ambayo ni shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni, lilipokaa katika kikao chake cha 41 hapo Ufaransa katika mji wa Paris, walitangaza kwamba Kiswahili sasa kinakuwa na siku yake. Ni lugha ya kwanza katika Afrika, lugha ya kwanza yenye asili ya Afrika ambayo imepewa siku yake ya kuadhimishwa. Kwa maana yake wametupatia heshima. Ile ni heshima kubwa sana tumepewa wenye Kiswahili, ili kwamba sasa tujue kwamba Kiswahili ni lugha inayotambulika na dunia, sio kwamba Kiswahili kinabaki kutambulika na Tanzania peke yake. Katika kuendea siku hiyo tumepanga kwamba kutakuwa na siku moja ambayo tumeandaa walimu wa sayansi watakaofundisha masomo ya fizikia, kemia na biolojia kwa lugha ya Kiswahili kabisa, kama mfano wa kuonyesha dunia kwamba Kiswahili kinaweza kutumika pia kufundishia hata yale masomo ambayo mnadhani haiwezekani kufundishia Kiswahili.
Kwa Bi Ulfat Abdulaziz, ni mhadhiri wa Kiswahili kutoka Chuo Kikuu cha Sumait Zanzibar, lakini pia ni mlezi wa chama cha wanafunzi wa Kiswahili cha Tanzania CHAWAKITA. Kutokana na hotuba ya mgeni rasmi kuhusiana na ubidhaishaji wa Kiswahili, fursa ni nyingi, na huu mkakati mimi nauunga mkono kwa sababu wanafunzi watapata nafasi ya kujitoa zaidi. Imezoeleka kwa ukisoma Kiswahili unaishia kufundisha tu Kiswahili, unakuwa ni mwalimu tu wa Kiswahili. Lakini ubidhaishaji Kiswahili umekuja, ina maana kuna fursa nyingine zaidi. Kuna fursa za tafsiri na ukalimani, kuna fursa za uandishi wa vitabu, kuna fursa za sanaa mbalimbali na utamaduni. Hizi zote wanafunzi wetu wanaweza kuzipata kwa sababu kupitia kwenye vyuo kozi mbalimbali zinafundishwa. Hazimfundishi yeye kuwa mwalimu tu, lakini ana uwezo wa kufanya vitu mbalimbali. Lakini kupitia ushiriki wa makongamano kama haya yanawakusanya wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali, wanafunzi wanapata kubadilishana uzoefu, lakini pia hata kuzigundua hizo fursa, kwa sababu unapokaa sehemu moja tu huwezi kuzijua. Utakapotoka mnabadilishana mawazo, unazielewa hizo fursa. Kwa hiyo huu mkakati mimi naamini utasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuokoa soko la ajira la wanafunzi wetu wa Kiswahili.
Hili ni mkakati ambao umeandaliwa na Baraza la Kiswahili la Taifa wakishirikiana na Baraza la Kiswahili Zanzibar. Ni mpango wa miaka 10. Lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakifanya Kiswahili kuwa bidhaa, na ndio maana tunasema ni mkakati wa kubidhaisha Kiswahili. Kwa maana yake katika Kiswahili kuna wataalamu ambao wamesoma Kiswahili lakini walikuwa hawana soko, tunapanua soko lao. Lakini kuna majarida na maandishi, machapisho mbalimbali ambayo yameandikwa katika lugha ya Kiswahili.
Yalikuwa hayana soko la kimataifa. Kwa hiyo mpango huu ni mpango wa miaka 10 kuhakikisha kwamba sasa Kiswahili kinaenea. Ni mpango ambao lengo kubwa ni kueneza Kiswahili na kukisambaza ndani na nje ya Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.